Baba,
Na mwanangu Karobo.
hautakiwi kuhuzunika. Mwambie yule dada tupeleke kwa yule bibi ukatibiwe.
Mwanangu, sio kwamba nahuzunika, lakini najiuliza why always me? Kwa nini mimi matatizo yanakuja yakiondoka dakika sifuri yamerudi? Lakini sihuzuniki mwanangu Karobo, kwa hiyo usijali.
Baba Karobo,
Naam dada.
kuliko nimebadilisha nguo wakati ulivaa nguo nzuri kabisa umependeza.
Ah, hizi nguo amenipa mwanangu Karobo.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Baba,
Eh?
baba,
Naam mwanangu.
kwenye ule mfuko wa nguo chafu nilikuwa natafuta midoli yangu ya kuchezea. Nilikuwa natafuta nikakuta hizi nguo zako hizi ulikuwa unapendaga kuzivaaga sana,
Nguo gani?
shati jekundu na suruali yake
Zilikuwa ziko wapi?
kwenye mfuko wa nguo chafu.
Kwani ile lifuko tumetembea nalo?
Ndiyo baba, tu unatembea nalo,
Hebu tuzione hizo nguo. Unajua hizi nguo hizi ni ngumu kushika uchafu, ndio maana nilikuwa napenda kuzivaa. Sasa ili tusimpe kazi huyu dada alitusaidia kufuafua nguo zetu, inabidi mimi nivae hizi. Wewe zile nguo za shule ziko wapi? Achana na hizi sasa hivi, zile za shule ya msingi.
zitakuwa mule mule kwenye ule mfuko.
Sasa sema huwezi kuvaa zile kwa sababu huendi shule. Mimi ngoja nivae hizi ili nisimpe kazi ya kufuafua. Hebu kaangalie vizuri, kuna ile kaptula kabisa ya jinsi ile nilikuwa navaga na hii. Kaiangalie.
Hii hapa hii hapa.
Umeipata na yenyewe? Mwanangu mnatunza wewe. Atakuwa Zuja tu yule alizihifadhi eti.
Ndiyo baba.
Sasa ngoja nikavae hizi. Lakini pia nilikuwa nazivaa hapo zamani. Hiki kifuko cha nguo chafu tulikuwa tunatembea nacho. Na hivi karibuni tulivyotoka tulipokuwa tukiishi, Karobo alikibeba. Na hizi nguo huaga zinaga tabia ya kushika uchafu. Kwa hiyo tumeona kwamba baada ya yeye kunionyesha ibidi nizivae ili tusikupe kazi ya kuwa unafua mara kwa mara nguo.
Lakini sitakwambia kwamba nimeshindwa kufua. Maana mpaka wewe kuwa hapa na mwanao Karobo ni huruma yangu mimi na upendo wangu mimi. Kwa hiyo sijashindwa kuwasaidia hivyo vitu vidogo kama hivyo.
Naelewa dada yangu. Lakini nilikuwa naomba twende hivi hivi kwa huyo bibi ili nimuelezee haya yaliyotokea. Kama nitapata msaada dada yangu nitakukumbuka kwenye maisha yangu.
Basi sawa, ondoa shaka. Mimi naamini huyo bibi atawasaidia kwa sababu unamjua miaka mingi sana hapa kwetu. Ngoja basi niende nikaandalie chakula, alafu niwaletee mle zenu tuende.
Aya, sasa ngoja basi nikae ndani.
Aya, usijali.
Haina shida dada yangu, Mungu akubariki.
Aya, sawa.
Usife moyo.
Aya, ngoja niwaandalie chakula.
Aya, Karobo mwanangu.
Abe baba.
Nipeleke ndani.
Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu, leo hayaoni macho yangu na pepesea.
Bibi, nimeletwa na huyu dada hapa. Ameniambia una uwezo mkubwa wa kugundua ni makosa gani niliyoyafanya mpaka haya matatizo yamerudi kunikuta tena. Mimi nilikuwa naona kabisa na Mungu alinisamehe, nikarudi kabisa kuona. Kwa nini nimerudi kuwa kipofu? Kwa nini haya matatizo yananikuta tu mimi? Naomba unisaidie.
Umerudi kuwa kipofu kwa sababu gani? Unajua umefanya kufuru.
Nilikufuru? Nimekufuru nini tena?
Unakumbuka siku ya kwanza mke wako alipokuwa mweu?
Uachage ubishi nawe mke wangu. Utaendaje kwenye kumbi za starehe na umevaa dela? Unataka nipate aibu eti?
Ngoja tu nikajiandae, lakini umenishtukiza sana na wewe.
Mke wangu, Karobo ndo chanzo. Baba oh, sasa hivi sijaenda shule, tunakaaje hivi? Kwa hiyo nenda kabadilishe tuondoke na mtoto.
Najisikia uvivu basi. Ngoja.
Haya, nenda. Wow. Amazing.
Hapo vipi?
Hapo safi. Hebu njoo. This is nice. Kuna muda nafurahia sana na kumshukuru Mungu wangu kukuleta kwenye maisha yangu, mke wangu mzuri. Ukivaa unapendeza. Mke wangu. Ni nini? Mke wangu ni nini?
Hata sielewi kichwa.
Ni nini mke wangu? Wewe. Tuli kwanza wewe, ni nini? Tulia. Karobo, njoo mshike miguu, njoo mshike miguu mama yako. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Tulia. Halo. Dada. Upo karibu hapo? Njoo nyumbani sasa hivi. Sasa hivi njoo. Mke wangu. Mke wangu. Mungu wangu. Karobo.
Abe baba.
Sijui mama yako kimemkuta nini? Wewe. Sikia basi. Kafungue. Pako wazi fungue. Njoo ingia.
Kaka.
Njoo njoo.
Kuna nini? Nini shida? Anaumwa.
Sana, yani sikia amebadilika ghafla.
Wewe.
Amebadilika ghafla.
Wewe. Jamani, tumpeleke hospitali.
Da. Ya, sasa ndio maana nimekuita dada, mshike.
Wewe. Jamani. Wewe, jamani ataumia jamani.
Tumpeleke hospitali.
Wifi. Ii jamani nitamweza. Ii mbona mzito?
Mwanangu.
Abe baba.
Mamako tayari ameshakuwa mwehu. Na kama ulivyoona mwenyewe pale, amesema hawezi kutibika. Na mpaka sasa hivi hatujui kaenda jalala lipi.
Na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu. Usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, na mimi navumilia mama, kweli ukuwe mwanangu. Na usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, jipambanie
Lakini baba, kwa nini kwenye familia yetu matatizo tu kila siku? Unakumbuka kipindi kile ulivyokuwa kipofu? Mamdogo Zujat alikusaidia mpaka ukapona. Yeye sasa hivi amekuwa chizi.
Mwanangu,
Abe baba.
mi naamini Mungu hayupo. Kama Mungu angekuwepo, asingeruhusu haya mambo yanikute tu mimi. Mungu, Mungu wangu, hivi kweli upo Mungu?
Baba, usiseme hivyo vibaya, unakufuru Mungu.
Mwanangu, sio kufuru. Kama Mungu angekuwepo, angenisaidia kwa hili.
Basi angeniacha mimi nikaendelea kuwa kipofu sasa. Kuniletea mtu anisaidie, alafu naye anakuwa mweu. Mungu ungenifanya niwe kipofu vile vile basi. Basi nifanye niwe kipofu mimi.
Umekumbuka eh?
Ndiyo, nimekumbuka. Ndiyo nilikufuru. Lakini sio kwa makusudi. Hebu fikiria. Zujati ndo mwanamke ambaye alinipambania kipindi mimi sioni. Ameshirikiana na ndugu zangu mpaka nikarudisha mboni yangu. Alafu sasa tunaanza kufurahia maisha na yeye anakuwa mwehu. Mimi ningefanyaje? Ndio maana nilikufuru nikasema Mungu hayupo. Angekuwepo angenishika mkono kwa wakati mgumu ule. Anyway, tuachane na hayo bibi. Hivi kuna uwezo wote labda unaweza ukafanya Zujati akatoka katika hali ya uchizi akawa mzima, basi mimi hata kama nikiwa kipofu haina shida, hivyo hivyo, lakini mke wangu apone.
Inawezekana. Ila kwa sasa siwezi kukuambia nini ufanye, kwa sababu kuna binti yako hapa na huyu mama. Badala yake ondokeni nyumbani, nitakuja mimi mwenyewe.
Okay. Dadangu, naomba tuondoke kama bibi alivyozungumza.
Hongera sana Mtandio. Kwa kweli umejitanda. Katika wataalamu wote ambao nimeshazunguka, wewe ni kiboko. Umeweza kufanya kazi kiuadilifu mkubwa sana. Na kwa hilo ulilolifanya, nikisema kwamba nisikupe hongera, kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mtandio, umefanya kazi kubwa mno. Asante sana.
Labda nikwambie kitu kimoja Fashion. Unahisi kwa nini Baba Karobo nimemweza? Kwa sababu nilimtegea mtego.
Mtego.
Na alichokuja kukosea yeye, baada ya kuona mke wake kawa mweu, akamkufuru Mungu wake. Baada ya kumkufuru Mungu tu, kwangu ikawa ndo njia nzuri ya kuweza kufanikiwa katika mtego wetu tuliokuwa tumeutega.
Mtandio, kwa kweli mimi nilishahangaika sana kuzunguka. Nilienda kwa mganga Doko, lakini alishindwa kabisa na ilitokea mpaka akatufukuza. Hakuna kitu chochote ambayo alitusaidia, na akadai ya kwamba yeye amefikia mwisho na msaada wake. Kwa hiyo wewe umeweza. Kwa kweli umefanya kazi kubwa. Asante. Hongera. Yaani tumeenda pale, ilifika muda mpaka tukatimuliwa, tulifukuzwa tena kwa kunyaliwa. Wewe umefanya kazi kubwa. Asante.
Je, kuna kingine unataka nikusaidie?
Ndiyo. Cha kunisaidia kingine, mimi nataka huyo baba Karobo hata afe kabisa, tumuue. Kwa sababu kipindi tumeenda kuomba msamaha, dadake na baba Karobo alitunyali sana na akatudharau, akatuona tumeishiwa. Lakini hadi kwako hapa ambapo nimefikia, naamini kabisa utanisaidia na heshima itarudi tena, wataniheshimu tu wale mbwa.
Unamaanisha unataka kumuoa Baba Karobo pamoja na huyu mke wake, au unataka kumuoa nani?
Tumuue huyo baba Karobo.
Ni kazi ndogo sana hiyo kwangu. Kama ambavyo nimeweza kuifanya hii kazi kwako kwa uaminifu, basi hata hilo liko katika uwezo wa vidole vyangu pamoja na kiganja changu. Ila tu nipatie muda, kila kitu nitakimaliza.
Safi sana. Siwezi nikakubali kushindwa kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo nipambanie ili wanaume wangu uonekane. Na hii taarifa njema ni lazima nimpelekee mpenzi wangu Loi, nitamtafuta popote pale alipo, ili mradi tu ajue kwamba nimepata mkombozi. Kwa hiyo nategemea majibu mazuri kabisa.
Karobo, nataka uniambie inakuwaje baba yako amerudi tena kuwa Kipofu? Na si aliombewa akaona na paka akawa anaendesha gari lenu. Inakuwaje tena akawa kipofu? Karobo, niambie basi. Karobo, mbona huongei? Ah, okay sawa. Kama hutaki kuniambia inakuwaje baba yako amerudi tena kuwa kipofu. Ila kwa upande wangu mimi nafurahi mmevifukuzwa, maana nilikuwa naogopa kuja kugonga hodi kwenye geti la kishua. Niliogopa kukimbizwa na mbwa. Ila nimefurahi kwa kweli. Pale mliposaidiwa na yule dada hamna hata fence. Kwa hiyo naweza nikaja muda wowote.
Kwa hiyo Mali, unajisikia unachoongea? Unajisikia kwa unachoongea? Unachofurahi ni kitu gani? Nakuuliza wewe Mali, unachofurahi ni kitu gani? Kwa hiyo sisi tulivyofukuzwa kule nyumbani, unaona unafurahi tu. Babangu alivyokuwa kipofu, unafurahi tu. Hivi utafurahi mpaka lini? Sasa sikiliza Omari, nikwambie. Ulikuwa rafiki yangu na nilikuwa nakupenda pia. Lakini kwa hili unataka tuwe maadui. Haiwezekani mimi napitia shida wewe uwe unafurahi.
Ndiyo, kwa sababu mimi na wewe tuliahidiana tukiwa wakubwa tutaoana. Ndio maana nafurahi.
Ah, ndio maana unafurahi. Basi mimi umenikosa. Sasa sikiliza nikwambie. Utakapoiona hii sura yangu usiniite na usije pale tuliposaidiwa.
Yaani mdogo wangu, nimekusikia chote ulichokuwa unaongea. Umri wako bado mdogo. Achana na mapenzi mdogo wangu, mapenzi yatakuua. Umri wako bado mdogo. Yaani fanya kitu ambacho unakiweza. Kama mimi kaka yako nimebezi kwenye mambo ya muziki, kwa kuwa baadaye ndo yataniokoa. Ila we mdogo wangu, achana na mapenzi mdogo wangu, achana nayo kabisa mdogo wangu. Nakushauri achana na mapenzi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini hayo mambo yako ya muziki, kila ukirudi nyumbani unaniambia mara oh, jukwani wamekuzomea, hawajakupa pesa zozote. Kwa hiyo na wewe unatakiwa udili na unachokiweza.
Kwa hiyo unaongea hivyo ukimaanisha kuwa na wewe una dili na mapenzi. Yaani nyie ndo vijana ambao mnapenda sana wasichana, vitoto vya 2000. Sikia, kuanzia leo nikikuona na mwanamke utajuta.
Gari nakataa kwenda. Wana ukishuka nitawashusha watu bana.
Zuu yule maskini amekuwa chizi, namuonea hadi huruma yani. Lakini moyo wangu mbona bado nampenda, moyo wangu bado namhitaji. Okay, ngoja nikajaribu kuongea naye, akiwa mwelewa nikamwambie mkuu mtandio amtoe uchizi, amrudishe katika hali yake ya kawaida. Lakini kama akikataa, ubaya ubwela.
Na usilie mwanangu, Yavumilie mwanangu, jipambanie usome uje kuwa msaada kwangu. Usilie mwanangu, yavumilie mwanangu, na mimi navumilia mama, kweli ukuwe mwanangu.